Mgeni kwetu ameingia, mgeni, mgeni, mgeni huyu bara. Mgeni kwetu ameingia, mgeni, mgeni, mgeni huyu bara. Amekwenda kuketi chumbani, chumbani kwa chumba cha baba na mama. Kazi anayoifanya huko chumbani, chumbani sasa hakukaliki. Mgeni huyo sasa amekuwa tishio, mgeni huyu bara. CCM he, CCM he, mambo poa. CCM, CCM, CCM we, mambo poa. Wapinzani we, aye, wapinzani, wapinzani we, matumbo moto. Wapinzani, wapinzani, wapinzani we, matumbo moto. Peleka, peleka, pelekeni kula za ndio sisi, peleka zijaye, pelekeni kula za ndio, peleka.
Sasa mwaka wa 2024 tunatamani tuadhimishe kumbukizi yake kwa kufanya mambo makubwa mawili. Familia imeamua imuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali kwa kusapoti matibabu ya watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa moyo katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Happy birthday Mheshimiwa Rais. Tunakutakia umri mrefu na utekelezaji mwema wa majukumu yako. Amina. Na tunamuunga mkono pia rais wetu, sio kwa sababu ni rais tu, ni kwa sababu pia ya moyo wake wa upendo na utu. Nakumbuka Rais Samia kipindi marehemu Captain John Komba alipofariki tu pale katika hospitali ya TMJ, yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kufika na kuja kunipa pole. Wakati ule nadhani alikuwa ni waziri wa ofisi ya makamu rais masuala ya muungano. Namshukuru sana mama kwa upendo wake. Na tumeamua kuwagusa watoto wenye ugonjwa wa moyo kwa sababu ya kumwenzi Captain Komba, kwa kuwa naye alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa huo mpaka umauti ulipomkuta. Mbili, kujenga Captain Komba Museum au makumbusho ya Captain Komba. Maisha ya Captain Komba yalikuwa ni ya kuacha alama wakati wote. Alifanya mambo mengi na makubwa kwenye taifa hili ambayo tusipoyahifadhi na kuyatunza vizuri tutapoteza mambo muhimu sana, na hata vizazi vya leo na vinavyokuja vitapata kuyajua na kujifunza. Kwa sababu hiyo familia tukaona umuhimu wa kutengeneza Captain Komba Museum, ambapo hapo watapata historia yake kwa undani, harakati zake, uongozi wake, tenzi za nyimbo zake mbalimbali na mambo mengine mengi ya muhusu Captain Komba na maisha yake ya uzalendo katika taifa letu. Mwisho kabisa, tunaomba tutoe rai kwa serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Watanzania wote wazalendo wenye mapenzi mema kwa nchi, mashabiki wa Captain Komba na wote watakaoguswa na movement hii ya kijamii yenye malengo mazuri. Na vitu vyote hivi ambavyo familia tumekusudia kufanya mwaka huu 2024, familia hatuwezi kufanya peke yetu. Tunaomba tuwashirikishe mashabiki wa Captain, wasanii wote kwa ujumla na marafiki wote ambao Wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kutusapoti harambee yetu. Yaani ujenzi utafanyika kwa harambee kwa njia ya mitandao na akaunti za benki. Hii ni kwa kila Mtanzania aliyekuwa shabiki kindakindaki na Captain John Komba, kwa sababu naelewa Captain Komba alikuwa na marafiki sana. Ukienda nchi ya Malawi alifanya kampeni kule wakati huo rais akiwa Bakili Muluzi, vile vile Uganda, Kenya, Shelisheli, na wapo marafiki zake wako Marekani ambao alikuwa nao wakati wa JKT, alipokuwa JKT Mafinga. Kwa hiyo wote hao ndio tumeamua tufanye harambee hii kwa ajili ya ujenzi wa makumbusho ya Captain Komba, kwa sababu Captain Komba alikuwa mtu wa watu. Na michango itaanzia shilingi 1,000, 2,000 na yeyote ambaye Mungu atamjalia kutoa zaidi, ili tuweze kufanikisha malengo yetu tuliyojipangia. Naomba niwatajie namba za NMB Bank, National Microfinance Bank. Namba hiyo ni 225 1 0 0 9 5 1 3 4, 2 2 5 1 0 0 9 5 1 3 4. Na tukaona vile vile namba zangu za simu zitumike wakati tunasubiri akaunti ya NBC na akaunti za CRDB. Kwa hiyo kwa sababu kuna wapenzi wa Komba, nikiangalia kama kijiji chake kile cha kule Litui kule Nyasa, wengi hawana benki. Yaani kwenda benki zipo lakini ziko masafa marefu. Kwa hiyo zinatumika na namba zangu tatu za simu ambazo zitakuwa zimeandikwa Salome Andrew Komba. Voda ni 0754 0754 260 881. Namba ya Tigo imeandikwa Salome Andrew Komba, unabadilisha tu kodi namba hiyo ni 0715 260 881, itatoka Salome Andrew Komba. Na namba nyingine ni Airtel, na unabadilisha tu kodi namba pale ni 0784 260 881. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nitaendelea kutembea katika vyombo mbalimbali. Ikishatoka tu akaunti ya NBC na akaunti ya CRDB, nitaweza kuzitaja watu wakaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanikisha lengo la Captain Komba, I mean lengo la familia.
Jina naitwa ndugu Corbinian Kisaveri Mkinga, ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea mjini. Mimi marehemu Captain Komba, licha ya kutoka kule mkoa wa Ruvuma, ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Yeye alitangulia kuingia jeshi, mimi nimeingia jeshi 1980 hapa Lugalo, na nimeingia pale licha ya kuwa mwanajeshi, lakini kwenye fani ya sanaa, mcheza ngoma kabisa, zile zenyewe makabila yote mimi nacheza.
Lakini na mwimbaji wa kwaya. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naye marehemu Captain Komba muda wote tangu jeshini, na hatimaye Chama cha Mapinduzi kikamhitaji marehemu Captain Komba kwa sababu ya umaarufu wake wakati akiwa kwenye majeshi haya, kwa maana ya JKT na Jeshi la Wananchi. Sauti yake ilitingisha nchi ya Tanzania, nadhani na Afrika, hata dunia. Sauti yake ilikuwa haina mfano wa kuiga. Wengine wote wanaiga lakini hawamfikii marehemu Captain Komba. Hiyo tunasema Mungu apewe sifa. Sawa. Basi wakati tunaendelea kufanya kazi za jeshi, huku tunafanya kazi za wakati amani ipo, maana vita kama haipo shughuli nyingi tunafanya, kuna fatiki pale za jeshi, kufyeka na nini. Sasa sisi hatukuwa kufyeka, tulikuwa na ujuzi wetu wa kucheza ngoma kwa maana ya sanaa. Kwa hiyo tukaendelea kulipa burudani taifa hili kwa kupitia njia ya sanaa. Basi wakati tunaendelea tunacheza ngoma, na mimi nikawa mbunifu vile vile wa kunasa sauti ya pili. Katika kundi kule jeshini tulikuwa waimbaji wawili. Wa kwanza naye ni marehemu ambaye alitangulia, anaitwa Gasma Mapunda. Kwa hiyo kuna sauti mbili pale, lakini zote ni sauti ya pili. Baada ya kufariki marehemu Mapunda, basi mimi nikatake cover ya kuimba na marehemu Captain Komba kwa sauti ya pili ile ile. Kwa hiyo nimeendelea nayo hatimaye mpaka kufika mwaka 2015. Kwa kweli natamani nilie. Kwa sababu gani? Maneno alioniambia mimi, nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mtapata uchungu. Ilikuwa siku ya tarehe 26 siku ya Alhamisi, kwa sababu 26, 26, 27, 28, ndio 26 siku ya Alhamisi. Marehemu Captain Komba alichukua baadhi ya wasanii kwa maandalizi ya kampeni. Kwa hiyo tukaja hapa kwenye nyumbani kwake, tukakaa hapo tukaanza kutunga nyimbo. Alikuwa yuko mbele sana kuwa karibu na wasanii wake. Alikuwa hataki kufanya kitu peke yake. Alikuwa anataka akipata nyimbo, akipata.
Naitwa Engineer Dr. Juliana Pallangyo. Mimi ni mwanafamilia ya Mama Komba, ni rafiki yangu mpenzi, ni mwanafamilia kama nilivyosema. Nimekuja leo hapa kuwaunga mkono kwa tendo lao kubwa hili walilofanya, ni kubwa sana, la kumwenzi marehemu Captain Komba. Kwa kweli alikuwa ni hazina ya taifa, nami kwa heshima hii kubwa walioniita kwa ajili ya kuja kuwasupport katika jambo hili, basi ninawaahidi kuwachangia milioni 5 na kwa kuanzia nimewapa 100,000. Asanteni sana.